Vita imesababishaje? Kwa sababu ni lazima kulieleza, kwa sababu kilieleza hivi juu juu tu hata wananchi wanasema kila kitu sasa mnasema vita. Asilimia 12 ya mafuta yote duniani yalikuwa yanazalishwa na nchi ya Urusi. Ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mafuta, ya kwanza ni Marekani, ya pili ni Urusi na Saudi Arabia wanakaribiana. Asilimia 12 ya mafuta yalikuwa yanazalishwa Urusi yalikuwa yanauzwa pale Ulaya, eneo la Ulaya. Baada ya vita sasa, kwanza uzalishaji ukapungua, pili mauzo ya mafuta Ulaya na yenyewe yakasimama, kwa sababu zile nchi zikapunguza kununua mafuta na sasa hivi zinataka kugomea kabisa. Mfumo wa usafirishaji wa mafuta yale katika nchi za eneo lile ulikuwa ni karibu. Sasa hivi ambapo yale mafuta sasa yanatafuta soko alternative, mfumo mzima wa usafirishaji wa mafuta duniani maanake ni kwamba meli hizi zinaenda umbali zaidi, insurance inakuwa kubwa zaidi, gharama inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sio swala tu la bei, Mheshimiwa Spika, hata swala la usafirishaji wa mafuta limekuwa kubwa sana, na ndio maana premiums, maana gharama ya kuleta mafuta imepanda sana kwa kiwango kikubwa. Na ukitazama hizi bei za mwezi wa 5 ambazo zimepanda kwa kiasi kikubwa, ambazo ndio zimesababisha hoja hii, maanake ni kwamba zimetokana na bei iliyokuwepo ya mafuta duniani miezi miwili iliyopita. Mfumo wetu sisi ni kwamba bei ya mafuta tunayoyaingiza ambayo yamesafishwa ya kwenye pump hapa nchini, bei zake zinashahabiana na bei za dunia za miezi miwili iliyopita. Mtu akiangalia kwenye internet leo akaona bei zimeshuka akasema nyie hamshushi, inakuwa ni makosa. Lazima utazame bei za miezi miwili iliyopita ndio ujue bei ya pump leo. Ukitazama historia ya bei ya mafuta duniani kwa miaka 15 iliyopita, bei ya juu iliyowahi kufikiwa miaka 14 iliyopita ilikuwa ni shilingi 137 kwa pipa. Sasa hivi bei ya mwezi Machi, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni bei kubwa kuliko bei ya miaka 14 iliyopita. Na ndio maana bei za mwezi wa 5 zimepanda kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna mengi ya kueleza kuhusu kupanda kwa bei. Sasa nini tunafanya? Kwa sababu muda ni mfupi. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana tumekaa kikao kirefu kutazama hatua za haraka kama ambavyo wabunge wanataka tufanye.